True Story.
Maisha jela si mzuri.
Nakaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Haya tena ndo hawa sisi tunaendelea. Na kuona, asante sana.
Mimi kiukweli mimi naitwa Bwana Daniel Joseph Nanyaro.
Daniel Joseph Nanyaro.
Joseph Nanyaro. Ni jambo la kushukuru Mungu maana nimefika mahali hapa kwa ajili ya kuweza kujisaidia hata kwa Mwenyezi Mungu na hata kwa wale ndugu ambao niliweza kuwakosea na hata kwa wote ambao wananisikiliza kwa ajili ya kuomba msamaha kulingana na makosa ambayo niliweza kutenda pasipo kukusudia.
Asante. Tayari msikilizaji umemsikia, ni ndugu yetu ameingia kwa kishindo. Haya ni makala ya True Story. Nipo katika gereza la Kitengela.
La Kitengela.
Karibu sana. Mie ni Melody Sinzore.
Thank you.
True Story.
Jambo la muhimu kama ulivyoelezea ni gereza la Kitengela.
Yes.
Mimi ni mfungwa na niliweza kufungwa miaka 11. Lakini kulingana na kesi ambayo niliweza kutenda ni kesi ya attempted defilement. Ni jambo ambalo ni la kuhuzunisha, maana hata familia wakiweza kusikia jambo kama hilo sio jambo nzuri kulingana na haki za kibinadamu. Na sasa kulingana na jinsi ambavyo nimeweza kujifikiria, nikaona sio jambo la maana kukaa likae ndani ya moyo wangu, na hata nikiwa naenda kutoka kwa wale ambao niliweza kuwatendea jambo lile wakawe na dukuduku na mimi au mimi nikawa na dukuduku na wao. Kiukweli ni kwamba mimi kulingana na hali ya ubinadamu na jinsi ambavyo nimeweza kuyaelewa mambo mengi katika hali ya gereza, nimeweza kuelewa kwamba ni vizuri kama utakuwa mtu wa kusamehe jambo, na ni vizuri kama utakuwa mtu ambao kuweza kuelewa mambo ya jinsi unafanya mambo eza ni mema au ni mabaya. Uwe na akili za kuweza kujielewa. Maana mambo mengine nikaona mambo ambayo tunajiongoza nao katika ulimwengu huu, unapoingia katika hali ambayo hali ya kutenda mambo maovu, kuna vitu vingine ambavyo vinaweza kukusababisha ukajikuta umetenda mambo maovu.
Naam. Daniel, asante. Umesema kwamba ulifungwa miaka 11 ama umekaa gerezani miaka 11?
Nilifungwa miaka 11, saa hii nimekaa miaka 5 miaka 5 na karibu na miezi.
Nyumbani ni wapi ulitokea wapi?
Nyumbani nilitokea pande ya Magadi pande ile ya Magadi, pande ile ya Ngurumani, Ndakalali. Kwa wale ambao wananisikia ni Magadi, Ngurumani pande ya Ndakalali, pale ndio mahali ambako niliweza kukaa pale. Nilikaa pale miaka 3, maana nilikuwa nafanya kilimo cha nyanya mahali pale. Nilikuwa nakaa na watu na kuwa kama shamba boy.
Okay.
Sasa shamba boy, wakati ule shamba boy ndiposa nikawa katika hali ile ya mazingira ya shamba mahali pale, ndiposa unaona niliweza kupatana na komprena yangu katika hali ya mazingira yale, ndiposa unaona kwamba nikawa katika hali ya kuwa na nia ya kumdhulumu, na ndiposa unaona kwamba niliweza kupatikana na kitendo kama hicho.
Ulikuwa na mke, watoto, familia, ulikuwa umepata?
Kikweli nilikuwa niko na msichana mmoja ambaye alikuwa ni kama rafiki yangu, lakini sikuweka tegemeo sana kwake. Na nilimkuta akiwa na mtoto wa familia, mtoto mmoja. Na hata siwezi sema labda huyo mwingine wa pili ambaye alizaa nikiwa huko, naweza sema labda ni wangu, maana siwezi muanika kwa jina saa hii kulingana na vyombo vya habari, lakini hata kama alipata mtoto mmoja siwezi sema ni wangu, maana naye alikuwa ni mpita njia tu wa kawaida.
Awe wacha bwana.
Ni kweli. Ni kweli, ilikuwa hivyo, ilikuwa ni hivyo.
Yaani mwenyewe unajua kabisa alipata mtoto mwingine lakini hauna uhakika kama ni
Sina uhakika kama ni maana naye alikuwa ni mpita njia sana.
Daniel wasema mpita njia.
Na walikuwa tu na wengine, lakini kwa wale ambao unajua sisi ni watu tunatembea kwa sababu mimi makao yangu kabisa mimi ni Mtanzania na nilitoka Tanzania mwaka 60 nikaingia Kenya. Kwa bahati Kenya nimesurvive, hata siku sina vitambulisho vya Kenya, lakini nimeweza kusurvive maana niliingia tu Kenya na ile ya kuisha, na ndiposa unaona kwamba ile ya kuisha sasa sikuweza kurenew zingine, na mimi sipendagi njia za mkato. Kaamua ili nikae hivyo hivyo. Na hata jaji wakati alikuja kunifunga mahali hapa, wao wanajua sasa mimi ni Mtanzania, na ndiposa unaona labda niliweza kufunga miaka 11. Siwezi jua hiyo miaka 11 ni ya nini, maana wanasema Indecent Act inaweza kufunga miaka 10, na naona ndio iliweza kunifunga. Na hata hiyo 11 anasema maana kesi hiyo ilikuwa imeambatana kaunti 3, na siwezi sema ni kuwekelewa, maana mimi nilitenda kesi hiyo obvious, lakini kulingana na kaunti zile ambazo niliweza kuwekelewa, kuna kaunti ambazo niliweza kusomewa pale, kaunti kama 2 3, lakini kuna kaunti moja ambayo Niliweza kukubali, na hiyo hasa ndio iliyoweza kunifunga, maana iliunganishwa zote zikaweza sasa kunishika, na ndiposa unaona niliweza kufungwa miaka 11.
Naam.
True Story.
Na
Mbona ulitoka Tanzania kuja Kenya?
wakati nilitoka Tanzania kuja Kenya nilikuwa na umri wa miaka 20 na karibu 25. Kilichonileta nilikuja katika hali ya utafutaji. Nilikuwa katika hali ya utafutaji na nilitokea pande za Hispania Serari.
Okay. Haya, ndio huyo wewe sasa katika kutafuta tafuta kwako unapanda tomato. Kesi ndio hii.
Kesi ndio hii.
Ilikuwaje?
Kesi ilikuwa tu kwamba wakati nilikuwa katika hali ya mazingira ya shamba, nilikuwa ndio maana nikasema kwamba pale mwanzo wakati nilikuwa naelezea, ndio maana unaona kwamba nilisema mambo mengine yanatokea kulingana na vile vitu ambavyo tunatumia au tunavyovifanya. Kwa sababu mimi nilikuwa ni mlevi. Sasa wakati katika hali ile ya ulevi, ulevi una mambo mengi. Unaweza hata ukajikuta umelala na mama au umejikuta umefanya mambo ambayo yasiyofaa. Ulevi ni jambo mbaya, na hata ndio maana unaona tunapomjua Mungu ni lazima tubadilike kwanza, tuachane na yale mambo. Maana huwezi nisema unamjua Mungu wakati unaendelea kuyafanya mambo yale ya ulimwengu. Hiyo ni kitu impossible na ni kitu ambayo haiwezekani kuchanganya, na ndipo tunaambiwa kwamba hatuwezi tumikia mabwana wawili. Ni lazima ubadilike katika njia moja au nyingine, ndiposa uweze kuwa na msimamo. Na nikaelewa jambo lingine kwamba mwanadamu anahitaji awe na akili ambayo ni akili ambayo itamsaidia kabisa, kwa sababu unapojiwekea vitu vya kuconfuse akili tayari utajikuta umetenda mambo yasiyofaa.
Kwa hiyo hiyo siku ulikuwa umeonja kitu.
Nilikuwa mlevi, na hata nilikuwa mlevi sana, maana hata siku yake asubuhi yake niliweza kukombana na tajiri yangu. Na huyo tajiri alikuwa anaitwa tu, siwezi mwanika, lakini nakumbuka niliweza kugombana naye asubuhi, na hata wakati ilipofika ni wa kiume, maana anaendeshaga magari za hizi za nyanya hapa.
Alikuwa ni wa kike ama wa kiume?
Nafikiri wanajiongeza tu kwa wale ambao wanakuwa wananisikiliza katika vyombo vya habari, watakuwa wanajiongeza na wanajua tu obvious huyo ni fulani. Basi sasa wakati mchana ilifika muda wa saa 7, nikitoka nikaenda kwa jirani. Kikweli hata kama sikuwa naenda nyumba, kanisani nikiwa huko, lakini nilipofika huku na kuweza kuelewa neno la Bwana, hakika ni neno ambalo liliweza kunibadilisha mawazo, na hata nikawa katika hali ya kujifikiria mara mbili mara mbili, nikaelewa hata sio jambo naweza kuambia hata familia zangu, maana familia zangu wakiweza kusikia jambo ambalo niliweza kufanya, hata nao watakuwa watu wa kuhuzunika. Na kulingana na mimi nilikuwa tu ni mtu wa maana, na hata katika hali ya masomo yangu wakati nilikuwa kijana nilikuwa ni mtu wa bidii, lakini walishangaa kulingana na utafutaji niliweza kuachana na wazazi wangu tangu 2013 mpaka saa hii sina mawasiliano nao hata mmoja. Na niko gerezani saa hii nimemaliza mwaka ni wa sita, kulingana na mwaka ni wa sita, maana nilikamatwa 2018 na sasa nakaribia kumaliza, maana niliongea tena na jaji wa High Court naye akanisaidia kidogo, ndiposa unaona nimebakiza kiasi kidogo nimemaliza.
Kiasi kidogo ni kipi?
Kiasi kidogo ni kama mwaka moja.
Umebakisha mwaka mmoja.
Mwaka moja hii.
Heko sana. Haya, siku ya kitendo ndo kesi ipatikane, ulifanyaje?
True Story ndani ya Jambo Kenya.